Hii siku ni tarehe 4, Wednesday, ndio siku mama ya Truth Watchdog anatolewa katika mochari ya Mukumu Hospital maeneo za Khayega huko hivyo Shinyalu constituency katika kaunti ya Kakamega, ladies and gentlemen.
Yeah, this is Khayega, Kakamega, Ikolomani. Kule penye watu wanachimba migodi.
Anasema nataka passport.
Kule ambako watu wanachimba migodi, yani gold mining. Yeah, so this is a Western Kakamega County, Ikolomani
Sema I'm the first born.
constituency.
Guys, haijakuwa rahisi kwa Truth Watchdog pamoja na ndugu yake pamoja na mke wa Truth Watchdog akiwa na mtoto mdogo kwa mgongo. Ladies and gentlemen, I am telling you guys, huyu Truth Watchdog amepigwa vita wakati amekuwa akichangisha pesa za kumzika mama yake, kwa sababu, ladies and gentlemen, huyu mama ya Truth Watchdog, kumbuka, walitengananga wakiwa wadogo sana. Ladies and gentlemen, imagine Truth Watchdog ameishi kutafuta mama yake, alikuja kupata mama yake akiwa na miaka 33, 36 huko hivyo. Unaona, kuenda kukaa tu na mama yake kidogo ajipange, ndio ili ampange pia vilevile. Mama yake anapigwa na ndugu ya Truth Watchdog, ladies and gentlemen, alimupiga hadi akakufa kutokana na yale majeraha yenye alipata kutokana na hicho kichapo. Unaona, so Truth Watchdog, ladies and gentlemen, tarehe 5 on Thursday, siku ya leo ndio siku na ambayo mama yake anazikwa, lakini nimesema, ladies and gentlemen, niwaletee update za hii mazishi ya Truth Watchdog kwa sababu, my friend, haijakuwa rahisi kwa Truth Watchdog, ladies and gentlemen, haijakuwa rahisi. Sasa akiwa tu, ladies and gentlemen, wanatoka pale hivyo kwa hiyo gate ya hiyo hivyo mochari. Sasa wanataka sasa kutoa gari zao mahali wamepark. Sasa ndugu ya Truth Watchdog akiwa amepark gari kando ya barabara, wakati alienda kuingia kwa highway, ladies and gentlemen, ni kama hakuangalia kwa kioo guys, hakuangalia kwa kioo. Gari ilitoka huko mbio, ladies and gentlemen, akiwa ameingiza kichwa kwa highway, ikamufyeka, ladies and gentlemen, na ikamurusha wapi? Ikamurusha huko kando. Oh my God, mukosi hii ni mukosi gani? Hii ni mukosi gani? Enemies of progress, Waluhya wenye mnaombea watoto wa watu vibaya. Imagine mtu guys ametoa mwili, msafara imepanga safari inaelekea nyumbani guys, watu waende sasa kujipanga vile watazika mwili, alafu tena gari inagongwa, ladies and gentlemen, gari inagongwa, gari mpya guys, na huenda ikawa hata labda hii gari ni ya kukomboa ama labda alipewa na rafiki atumie alafu arudishe. Sasa hii ni mambo gani tena? Ni mazishi watazikana, ni watu watachanga pesa ndio ili watu wapate pesa ya chakula, ama tena ni gari tena watachanga pesa za kutengeneza. Oh my God, shetani ushindwe, shetani ushindwe, shetani ushindwe. So ladies and gentlemen, mimi sitaki kuongea mambo mengi, nataka tu niwawekee hii video kutoka wakati ule hii gari iligongwa, niwapeleke moja kwa moja hadi kwa boma tuweze kujionea jinsi ambavyo kaburi inachimbwa na pia vile vile Truth Watchdog wakati ule kaburi inachimbwa atakuwa pia anatuelezea jinsi ambavyo aliweza kupata mama yake, kwa sababu watu wanauliza kwani huyu mama yako alikuanga wapi? So wacha tusikie kutoka kwa kinywa cha Truth Watchdog akituelezea vile kuli happen ndio ili aweze kupata mama yake. Unaona, mpaka wakati huu mama yake amepoteza maisha yake. Ladies and gentlemen, bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go, let's go. Kwa wale ambao hamja support Truth Watchdog, tafadhali tunawaomba please, hiyo namba yenye mnaona hapo hivyo kwa screen guys, tafadhali hiyo ndio namba ya Truth Watchdog. Chochote chenye uko nacho atashukuru guys. Si rahisi, si rahisi guys. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So let's go guys, let's go, let's go.
Thank you guys, this is love exposing you can. Oh my God.
Oh no.
Ni gari ya nani hiyo?
Oh no, my brother. Kaeni hapa.
Mbona Baba, angalia gari wewe.
My God.
No, uko poa. Ah.
Jesus. Guys, we got
What is the meaning of indicator?
Accident hapa.
It's on a hazard.
What is the meaning of indicator?
Accident imetendeka, gari la ndugu ya Spozinga. Ah, what is this now? Mungu wangu. Tena acha nini mambio nyinyi watu bana. Sijui mbona
Bana, indicator ni nini?
No, it's on hazard. I was studying just
Mimi napita na unaingia kwa barabara.
But bro, hapa ni morgue manze, magari zinatoka.
Hazard just to get on the road.
Mimi nilikuwa naingia, wewe mimi napita na unaingia kwa barabara.
That is why it's on hazard.
So guys, we got an accident here.
Iko na hazard.
Si ndio ina indicate?
Indicator ndio hii bado inawaka, iko na hazard bana.
Bro, take a video of this. Chukua video. Chukua video.
Eh? Chukua?
Chukua video of this.
Nalambana mbaya mbovu. Tumepata accident, alikuwa anatoka kwa barabara aingie na akagongwa na mtu ambaye alikuwa anatoka mbio. With his number plate.
Nani amegongwa?
Si ndiye amegongwa, huyu ndiye amegongwa. Huyu alitoka mbio huko.
Hata alikuwa na show, si alikuwa na show indicator. Ah, hii ndio yetu. Maswara tu.
Usiwe na pressure. Haya ni mambo tu kidogo. Mkielewana itaisha because you know this is a mistake. Amekosa.
Nani ako na makosa?
See, this guy is on the wrong. Ndio kwa maana magari hukuwa na indicators, hazards. They indicate.
Guys, hii ndio mambo
You're supposed to see them.
Hii ndio ile mambo inatendekanga wakati mwingi, wakati mwingi sana.
Can you see the hazard now?
Ah ah. Guys, mtuombee hii mahali ya matanga.
Indicator ndio hiyo, siko
sana. Pray for the
Indicator. Unaona ile?
Family.
Hizo vitu zinawaka zinakuonyeshaga kama driver huyu jamaa anaenda hivi.
Tuko na matanga na sasa tena Tena.
Hiyo ni indicator. That's why inawaka side moja. Indicate.
Hili gari ambalo lilikuwa mojawapo la msafara.
Ikigongwa gari, it's automated.
Ushaifanya accident?
Hmm?
Ushaifanya accident?
I don't cause accident, I'm a driver.
Askari wakikuja tu saa hii.
Wacha tuone kunaenda endaje. Wacha tuone kunaendaje.
Afadhali ita huyu jamaa muelewane tu polepole.
Muelewane.
Huyo alikuwa highway. Huyu ndio jana haona highway iko clear ndio aingie.
Ndio ingie.
Mwite muongee tu polepole huyo jamaa mwite Askari.
Muongee tu. Mkiongea na askari.
First, as report, you have to report first.
No, fanya hivi, enda kwa gari ngoja mtu. Enda kwa gari ngoja mtu.
So guys, tuko na tatizo hapa kidogo and wasijaribu huyu jamaa alikuwa ashaonesha anaingia na huyu ako nyuma yake, inafaa angepea huyu angepea huyu apeviwe we apita arudi atoke kwa barabara. Huyu ndio ako na makosa. You should have paved way for this one atoke.
Jana tena mtu alitugonga tu.
Yeah, what we need to do so ni kuelewana, kuwe na uelewano.
So can we just come to
Yeah, so guys, the guy in red ndio in maroon ndio amegonga hilo gari. The guy in maroon ndio ameweza kugonga hilo gari. This guy in maroon here. I think mnamuona.
No, so hapo
So guys, we got a problem. Directly hapa we got a problem.
Lakini wanasema tu ni kuelewana because unajua barabarani lazima kunatokea vitu kama hivi. Very sorry for exposing her. Yeah, mambo kama haya yanatokea. Unaona mpaka tumesitisha msafara wa kupeleka mwili nyumbani ili wakaweze kuelewana. So we are still at Mukumu, just right away here. This is too bad. Eh? Yeah, this is too bad. Yeah, tumesitisha msafara guys.
Wenye hawaja subscribe, subscribe.
Yeah, if you are new here, it's your first time to be here, make sure that you subscribing to this YouTube channel. Solve without cops. The person on the road is not at fault. Poleni.
Means ni gari ya activity. So when it has those red ribbons na iko na hazard, kama you are a driver, hata kama iko wapi, you have to slow down because I was on the right side. Unaona? So what we need to do here before any procedures, ni mimi na yeye tuta agree how we settle this and then how we proceed. Lakini mkituacha hapa, then itamaanisha sasa hii si matanga, hii ni accident yote. Sisi were part of the procession. So acha niongee na yeye tu agree. Kiongozi.
Sawa sawa. So guys, that's how hivyo ndio mambo iko. Hivyo ndio mambo iko. Tutapambana, tutashinda. So peaceful soldiers will bring more things. Yeah, sure. Exposing people are on our YouTube families wana to advise we solve this without cops because italeta mambo mingi and again hii ni matanga.
Yeah. Yeah, that's what I was telling him. Nilikuwa mwambia they just come to an agreement and wasort hiyo kitu. Kumbe, thank you so much, Margaret. Thank you, Margaret. Kumbe Nancy, yes, thank you. Kumbe hawa wasee wanachukua tu advantage juu wamesikia kuna zawadi. So the first person tells me nimtumie, wanaomba pesa kidogo kidogo ndio sijua unaibiwa. Ah, nitumie thao nifike nipigie madhe ninunue bundles nimpigie na video call. Thank you, Joyce. Joyce, thank you. Nimpigie na video call. Alafu ongea na madhe. Sasa mimi nimekaa hapo nafikiria, ah, hii nimepata madhe. Guys, thank you for continued support. John and John, nimereceive 30 bob. Yes, thank you, John. Thank you. Thank you, I've received. Thank you, Frank. So, madhe, mi nataka yani ile tu njia nitamget, yani anyway. But this lady wasee nikaanza kuwatumia thao, hakuna, thao mbili hakuna, thao tatu hakuna. Hakuna msee mwenye ananionyesha madhe. Na lakini wanachukua do. Remember I'm sending the money niongee na madhe. Nikaona ni ujinga anafanya. Nikasema hapana. Until msee akuje na video call anionyeshe ndio huyu madhe, ndio nitamtumia tu. So nikakaa hiyo November yote, hiyo nini, hiyo ilikuwa hiyo August yote, there was no response. September, in between hapo September, katikati hapo, maybe 14 13 hapo, a lady reaches out ananiambia ni aje, nimecheki post umepost na tunafanana. Umesema mother yako anaitwa Florence Ayeta, hata mimi mamangu anaitwa hivyo. Ah, nikaona unajua nimeshaibiwa eh. Thank you so much. Kuna msana anajiita Samantha. Thank you, Samantha. Thank you, thank you, thank you so much. I appreciate, okay? Umenitumia so. So mimi nikashindwa. We kani sizi yangu, hebu nitumie picha yako. Nikamtumia WhatsApp number. So kunipigia akakata call. Mimi kumpigia call ikakuwa ingi. Nikaona huyo ni scammer, nikalenga. Hata sikushtuka kumfuatilia ati nini nini. Already nisha learn the bad lesson ya kuibiwa. So kumbe ni simu yake ilikuwa imeisha nare, akinipigia singeweza kubonga naye. So ikapita another 2 days, 3 days, 4 days, 5 days, akanipigia.
Salim, yeah, Salim nilipata. Salim, thank you. Okay, akanipigia akaniuliza, mbona hukunipigia na nilikuwa nimekupigia? Nikamwambia simu yako ilikuwa mteja na already kuna watu wanajifanya wanajua mamangu, so sitaki hiyo mchezo. Akaniambia, "Mimi ni dada yako, naitwa Milka." Nikamwambia nipigie na video call na upige ukiwa karibu na madhe. Hiyo tu ndio nitashika simu yako. Kama hiyo usinipigie. So this lady took like 4 hours. Then after 4 hours akafanya nini? Akakuja kunini? Kuniongelesha like, sasa nilikuwa nataka uongee na madhe kwa hapa na nini. Nikamwambia hebu nione madhe. Before hata aweke video call, madhe akachukua simu akanicall, akasema Shikong'ol, kusikia tu hiyo sauti, wallahi nilijua huyo ni madhe yangu. Sawa. Unasema nafikiria, yani mambo mengi sana inaendelea kwa kichwa yangu. Sorry. Okay? Mambo mengi inaendelea kwa kichwa yangu. There is a lot and a lot that is going on. So nikasema yani hiyo sauti ya kwanza kwanza ndio nilisikia tu Shikong'ol. Ah, nobody calls me that. Nobody calls me that. Okay? Nobody calls me that. So when I was called that name, I asked again. Okay? I asked again. Mama, kwa Kiluhya. So I communicated with her, we talked, we talked. Then something just told me, why don't you record this conversation? So I recorded my mother. And mamangu ni mtu mwenye story haishi. That is what I learned. Because akikupigia either credit ikatike. Thank you so much, Angela. Okay. Nikasikia. Thank you, Angela, nimepata. Nikaona, oh, nikaona nini? Poleni. Kuna mpesa ingine imekam. Thank you, George. Thank you. Sasa huyu nani anauza hapa mambo? Jamaa anauza kuma kwa matanga. We Kimberly, grow up. Nimemblock.
Sonda khali byanji byene ukwani.
Okay. Nimemblock asiuze makuma yake hapa. So I talked to my mom, I recorded about 40, 42 minutes of talk. So I have been listening to that audio and audio and audio. But remember, this is a woman I'm talking to on a phone after 33 years. I'm 36 years now. After 33 years is when I'm getting to talk to my mother. So ukiniuliza maswali mingi kuhusu madhe, nitakuchocha. Mimi kitu yenye na refer to ni vitu zenye niliambiwa, unaelewa? Vitu zenye niliambiwa kuhusu madhe, hizo ndio nazijua. Chenye madhe ameniambia peke yake. Mimi madhe aliniambia hivi. Na hata nitaisema pale kwa matanga. Mtoto wangu nakupenda sana na nakumiss na natamani nikuone. Akakuja hadi home hapa, alikuja hapa home January, akakuja akaambia Buda anataka kurudi home ajengewe nyumba na watoto wake. Referring to who? Me and Philip. So that is what she said. So we were to build this house, whether dead or alive, she was supposed to come back home. Sijui kama tunaelewana hapo. Sawa sawa. Yes. So what happened was this. Me, I planned we are supposed to meet December. December ndo ilikuwa tukuja ocha. Unajua tu hiyo nature yetu, Wajaka Waluhya tunakujanga December. But do haikukubali. And then ilikuwa na vitu mob zenye zinahitaji do. So nikaambia madhe aniruhusu tukutane January. But January yenyewe pia kakwangori. So tulikuwa na meet Feb kwa sababu ya do. Sikuwa na do, nikaona ni meet Feb. Thank you guys. M-Pesa number is there, the name is Anthony. Sawa. So me, I came. No, I didn't come first. So I was planning to come, but I needed to get a phone. She had asked for a phone. She wanted a phone, okay? But now, niko poa J Max. You don't have to write hi. She needed a phone. I didn't have the money to buy a phone at that time. But I said I'll plan myself. So tulikuwa to meet this February. Hii yenye imepita 25th. It was on 25th.
But then on 19th, something strange happens. I receive a call from the same lady called Milka. Niambia mama anasema ni mgonjwa, mguu inamuuma. Thank you guys for the M-Pesa. Thank you Fuhad. Is it Fuhad? Fuhad, thank you. Thank you so much. Nasema jina ingine sijui. Okay. So she calls me and she tells me mom is sick. Of course when I talked to my mother there was those updates. Si ati tuliongea naye siku moja nikanyamaza. We kept on talking.
Bora khole khoreko.
So akaniambia ali have an accident, akavunjika mguu, akaekwa machuma na stuff like that. Okay. So me I started what? I just started where
Kwanza ababe muli sana.
she was. Alikuwa na anapokea sijui zinaitwa painkillers and some other drugs.
Abe tsoro kabisa. Aba makane bola.
In our family, I just realized and learned that some of us are asthmatic. Like my sister Adelaide, she's asthmatic. She's my twin. She's asthmatic. Sometimes I have problems breathing in dust, but now I know what is the problem. Initially, madaktari wakiuliza kama uko asthmatic, I used to say, I'm not asthmatic. I don't know anyone in our family that is asthmatic. But now I know that actually some of us are asthmatic, including my own twin sister. You get? So akaniambia niaje, madha anasema ni msick na anaumwa na mguu. That was on 19th around saa 3 hapo.
Nayo.
Nikamwambia kama ni msick, peleka madhe wapi? Peleka madhe hosi, nitasort. So Milka alitoka kwake, she's married, aende kwa madhe amcheki, then ampeleke hosi. Then around saa 4:30 hapo na 45, Milka calls me again. I'm like, hujafika home na unanipigia simu. Kumbe she has been called and informed that Madhe is dead. And I said, who said she's dead? Madhe si amekupigia? Eh, si amesema ni mgonjwa? Eh, enda uone Madhe. Wacha kuniambia umeambiwa amededi. So Milka makes a run, anaenda home. Kwenda home akapata wasee wanalia. Sasa home huko pale Madhe alikuwa anakaa. Una get? Pale alikuwa anakaa huko ndio home. So kapatikana Madhe amededi. We started organizing this journey, like I need to come and see her. Mi sikuwa na shida atazikwa wapi.
Sasa tatu wale.
But my older brother who knew my mother and raised me, Philip, raised me to the age of 6 years before niuzwe kwa slavery na babangu.
Sasa tatu wale. Ulisa moja la bwana manyenya kosa.
Naelewa. My dad sold me to slavery at the age of 6.
Amwabo.
Niliuzwa kama houseboy, niende nikafanya kazi kama houseboy and I only work for food, no payment.
Ulisa moja la bwana nyakosa.
Huko ndo nilipigwa hizi maalama mnaonanga huku hivi kama mwizi. Kama then alikuwa ananipiga. I was 6 years when I was sold to slavery.
Sasa tatu wale na.
Okay? So, madhangu amekuwa nje 33 years.
Bado sasa tatu ta.
Simjui.
Sasa tatu huyo.
This was the first time I would have met my mother in person, live. Okay?
Sasa tatu
Thank you so much for M-Pesa. Richard, thank you.
Iwe ndia kwa bantu bakaradi.
So that is the only
Ulisa moja la
time I would have met her alive and bought her a phone. Adelaide mmemwona?
Adelaide ni mwenye alienda,
Mwenye ananifanana kabisa.
mwenye tulipatana na yeye huko kwa barabara.
Yes, alikuwa amevaa kasuti fulani hapa. Kasuti ka kuchekesha.
Sijamuona. Adelaide na uli
Hakuna demu muona ananifanana?
mwenye ameshukwa line hivi.
Eh.
Si tulikuwa na yeye huyo.
Ako wapi?
Asubuhi tu sikumuona tena.
Okay, so that is my twin.
Sister mna
This is my wife asking those questions. And she doesn't even know that I have a twin. I didn't also know that I have a twin. So acha niache kujifanya hapa. Tulimeet kwa morgue. Karibuni sana. Asante. Hello.
mambo.
Okay. Beautiful wife. Thank you. Thank you. She's beautiful. I know your wife. Asante. Vivi. I'm proud of her. She's my wife. Yes, I cannot lie. Mbona nidanganye? Nasikangi kumuonyesha sana. Kuna watu wako na macho ya slippers. Anakuangalia maisha na kukanyaga. No, siko mna mrembo, niko na wife mrembo. Hiyo ni tofauti. Mrembo ni hizo tunaokota okota huko. Huyu ni wife. Wewe.
Nakwesiaka. Let us focus. So I don't know my mother. The honest truth is I don't know my mother. Everything that I'm telling you guys ni ya kuambiwa. Sawa, ni ya kuambiwa, sina idea my dad dead aje. And if somebody was anyone in this family, you ask them. Hawa watu kuchimba ni anto, hii casket ni anto, hearse ni anto, watu chakula anto, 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 until I'm exhausted. That's why I'm asking you guys, help me out. Nisaidieni tu. Casket was 37,000 peke yake. Hearse 10,000. Kuleta watu na basi 14,000. Kuna unajua hao family members wanakujua, alafu anaenda anachukua mwili wanakuja. 14,000. Unasota chakula nayo from day one tangu madhe ijulikana amededi. Anyone that is visiting the family, the Luhya people can tell you. Okay? Thank you, Stephen. The Luhya people. The Luhya people that knows this, from day one. Mpaka ile day mtazika, watadish mpaka hiyo day mtazika ya mwisho. You get? Poa sana mama.
Mimi ni Muislamu, lakini nataka nikusaidie kidogo.
Hamna shida.
Huyo mjamaa Mike unamjua? Ule wa kanisa.
Mike. Ta.
Aya, ametumwa na kanisa, mbora tulia, tufanye iko, tutaongea. Kwa bolanga walisikizana 5,000 kwa kanisa, si ndio? Alafu budget ya kanisa alipeana kita.
Okay.
Pastor amemtuma saa hii apewe hizo pesa mlisikizana na budget ya kanisa. Kama si hivyo watafute kanisa ya kusika. Huwa ambuye kama na yeye.
Wanasema watazika lazima wapewe pesa. In short.
Si kanisa mpaka lazima unapewa kwanza. Sio wewe msichana. Si kama unaelewa. Hata mimi mambila amekufa kazi nimepeana 16,000. Sasa hii makanisa hii ni ha? Kuja ukamuongeleshe. Naona akiongea kama akorumu. Mwambie sisi tuko kama familia. Waje niite mwenye yako kwa sababu yule mtoto mwingine ametoka. Majaviso unajua akili yake iko hivi hivi. Na ule mama ajua hakuna jibu. Nimeona yeye muongeleshe kidogo.
Kidogo.
Ya baba
So total ni pesa ngapi anataka?
amba kubora sijui budget alipeana, but anataka hiyo 5,000 ya bwali kwanza, si budget hamba.
Masema nasikia mpaka church na demand pesa.
Hey, hii hata imetumia vibaya. Mama yangu nimesikia.
Church na demand do.
Hey.
Eh?
Alafu youth itakuja. Hamba hamba. Umeona mtoto?
Sawa la raya ha.
Eh.
Wacha nikuje.
Simama hapo.
Eh.
Na wacha aongee na yeye, muongeleshe tu vizuri. Sisi ikikuja tunaelewa. Majabu najua anasema na sitaki na sina ati kuku moja. Kuku moja kanisa inaweza amba si budget alibariki.
Lakini kusema hiyo tafuta wa kuzika man jo. Anyway.
Anyway, TWD.
Uma ukusi nitamilirwa sana kubona. Na mwezi kwanya nako kalo soko na wako kurudi kwa
Kwanza kwenu.
Hello.
Yes.
Ndio Richard.
Mike.
Ah, mimi ni Mike.
Ah, Mike.
Mwana huyo ulinyira kumwangalia.
Acha nikaa.
Utamueleza mambo yako yote. Huyu mnaweza saidiana.
Sasa unajua hizi watu wa kanisa
Unamueleza.
Watu wa kanisa? Okay.
Kanisa walihitaji
Yes.
mapema sana.
Okay guys, hello hello. TWD, unaweza kutake over hapa if you want.
Ilifaa ipeanwe jana, mpaka wa leo haijapeanwa.
Pesa madhabahu ni ngapi?
It's 5000.
Okay.
Ilifaa ipeanwe jana, up to now haijapeanwa. Kuna bajeti ingine vyakula yenye ilifaa tupewe wakati tulifikisha mwili tulitaka kuondoka. Mzee ametuchezesha mpaka saa hii. Unajua sasa wale wa mama.
Hiyo budget ni ya pesa ngapi hiyo ya chakula?
Okay, hiyo budget yote yote tu chakula mpaka na hii madhabahu ilikuwa inatoka hapo kitu kama 13,000.
13,000.
Yeah, I think so.
Okay, stop. Nipe namba.
Acha kidogo arudi online.
Wacha nikimbie town.
Ndio hiyo hapo hivyo yenye ameweka hash manze.
Okay guys, so
Okay.
nimalizana na church. Napigiwa kelele hapo, church nakataa kuzika madhangu, so lazima nilipe. Ndio maana naambia sehemu ni support bana. Support nini tu?
Mzee, kidogo tu manze, pole sana. Pole sana. I just came through to nini? To psych up wase. So if you'd allow me for just a few minutes.
Gani?
So guys, namba ndio hiyo imerudi.
4,000.
Namba ndio imerudi.
Batuma 3000 abandu belikanisa bakonza aba bamuhe elist yene bakharanga makhuborana niko muhe nini muhe mituma matuma mikorokoro kienya
So if you send, you can send a love. So guys, let's continue.
kuna nyanya ngundi
Tuendelee, tuendelee. Namba ndio imerudi.
Mambo ya church nimesort. Tuko sawa?
Bado hajamaliza.
Nimesort mambo ya church.
Mike arula khuiwe Mike
Oh,
Thank you so much,
uchenda sasa makhuwa
Mike arla kuitene.
Kate Ray.
kana
Nimeitwa Lukonzo ametoka hapa ameenda kufanya mila.
sasa bana bata alomoloma khwenza anakuja kwako namna gani?
Ora tata. Bana, please acheni tu nizike kwa amani.
Mike
I don't want these complaints. Nimesort. Naumia hata mimi. Sina do.
Lindsay, thank you so much.
Sasa ndio hawa bene mundu amo hii watu wanakuja kwenye namna gani?
Lindsay, thank you so much.
Mimi naisishete nani?
Acha kugombana baba. Haunisaidii.
Thank you so much, Chris. Chris, let's go.
Wizi ya nini?
100 people challenge. Let's go.
Unajua namna.
100 people challenge. Twende, twende, twende. I'll repeat as many times as possible, manze, to come through for this guy. Hii nimevolunteer tu manze. Okay? Hii tu nimejitolea tu.
Umekula?
So if you send manze, just comment done, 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 done.
Enda utoe chakula huko ndani.
And then Chris, thank you so much, manze. God bless you. Chris, thank you so much. God bless you. Come on, come on, guys. 100 people challenge. Let's go. Come on, come on. Mama yake manze, thank you so much, Nelly. Come on, come on. Manze, if you can see umse ako solo na ni mtu mmoja manze, so I really wish if I was around in Western ningejitokeza, but I'm just doing this.
Oh, kuna mtu ametuma. Thank you so much, Judy.
The best I can do it is hapa online. So TWD ame lose the mom.
Thank you so much, Kevin, for the 150. Ile yote imenitumia hapa saa hii nimeituma yote.
Kevin, thank you so much. God bless you. Mama Sha, thank you so much. Come on guys, let's do this manze.
And this demands haziishi.
Burial ni kesho, burial ni kesho. I'm gonna be here for only 30 minutes, then nitarudi baadaye. Thank you so much for those who are sending. Mama Sha, thank you so much.
Thank you, Betty. Thank you, Betty.
Betty, thank you so much.
Hizi demands haziishi.
Come on, come on, let's go. 100 challenge for 100 people, from 100 people.
Niko tu sawa.
Number ni hiyo yenye iko hapo pinned.
Haziishi hizi demands. Thank you so much, Moses. I've received 200. God bless you.
Moses, thank you so much manze. Moses amerepresent watu wawili.
Kanutushi nani?
Thank you so much.
Arusei, ukifika oh, kuna best yangu hapa anaongea.
Okay.
Halo, nasema.
Yeah.
Pole, sikuwa nakusikia.
Oh, haina shida, nimekuwa tu nikiongea. Guys, I'm requesting you please come through for TWD. Mi nimetaka tu mumsaidie. I'm only requesting 100 people. Let's bring up even $100 saizi kwa nini? Come on, let's through. Manze, Kruger unaelewa tu funeral venye it's very costly na TWD amekuwa not with the mom for many many years. So thank you so much Tafri 500 kama amepata. Kuna mtu anaitwa Nasaik 9, thank you so much kama amepata.
Yes, kuna mtu ametuma punch.
Yeah, thank you so much. That is Tafri. Tafri, God bless you, God bless you manze. Thank you so much. So tuendeleni tu hivyo manze. Umse unaona anadimandiwa hapo mapasta tena ako na family, so wanna take him over cover for now. Akisort hizo vitu mengine. Thank you so much Gati.
Utakuwa unanisomea jina. 1,000 from Hannah. 1,000 from Hannah.
Hannah, thank you so much. Hannah, thank you so much. Hii 1000 itanunua hata viti mzuri, itarentisha viti.
Wow, 5,000 from Rachel.
Very good.
5,000 from Rachel. Acha nikuje.
Rachel, Rachel, where are you? Rachel, thank you so much wherever you are. If you're watching, guys, come on, let's do the psych. 100 bob challenge minimum for the to come through for TWD. Anto, Emily, thank you so much.
100 from Emily.
God bless you. Come on, let's do this. I'm gonna send also. Nishatuma na nazarudia tena tuendelee. Come on, let's do this. Let's do this.
Acha nikasort issue ya muda.
Wish me.
Thank you guys. Thank you guys. Imekam 200 from Evans.
Anto, thank you so much. Even if uko abroad, you can use Sendwave. If you need, kama uko majuu, unaweza tumia Sendwave.
Jina ni Anthony MacLeod.
If you want, we can give you the names here.
Yes, jina ni Anthony MacLeod. Anthony Shikongolo MacLeod.
Oh.
5,000 from Brighton, Peter.
Brighton, thank you so much. God bless you, manze. God bless you, Brighton. You can TWD hebu type, acha ni comment, ni type kwa M-Pesa niweke hapa. For those who are abroad and want to use Sendwave, you can use. For those who are abroad and want to use Sendwave, you can use. Come on, let's go guys. Tuendeleni tu hivyo manze to come through. It's only for today and tomorrow.
Yes, 500 from Kenneth.
Ken, thank you so much.
That is Mrs. Anthony talking behind. So let's go, let's go, let's go.
200 JB Watt.
Pardon?
200 from JB Watt. Kesha.
JB, thank you so much. Okuyo, Okuto, thank you so much. Gombo, thank you so much. God bless you, manze. I really can't comment right now.
Olori ametuma 50 bob.
Thank you so much, Olori. I'll top up that one for you.
Clidon ametuma 50 bob.
Thank you so Thank you so much. Blessed, thank you so much. Okuto, thank you so much. Evans, kama umetuma, God bless you. Come on guys, let's do this for today. Let's do this, the challenge please. Mnaona burial iko hapo, wanachimba kaburi and all that. Thank you so much, Getray. Yes, tunaweza come through manze. There are 539 people watching. I'm only requesting you to send at least 100 bob. If you can send more, the better. We'd really appreciate. Yeah, manze, mwanaume life ni hivi manze, kifo we don't plan for it and we wish the best of our life kwa wazazi wetu. Okay? Arthur TWD lost his mom na currently the body imetolewa morgue, they are at home prepare nani. Life is life, life. Owada, if you can come through with those, please, we can tutashukuru. That is yeah, kifo haina hodi. Thank you DJ Johnny for that. Thank you DJ Johnny. Guys, tuendeleni, tuendeleni, tuendeleni please. 100 bob challenge. It's only less than a dollar. It's about 0.8. If you can come through for him, the better manze. If you can come through for yeah.
Yeah, Ikiingia tutasema bado.
Nah, haina shida. Okay guys, this is Nasemi Nitoke. All that, that is all you need to know. Nimejitolea tu as a follower of TWD. I'm only requesting you to come through and support this guy. He's really been our eye opener here on social media. Be it ikwe YouTube, be it ikwe TikTok, be it ikwe Instagram. He's really come through for many of us.
Wanda.
And also inakuanga sometimes we face different challenges, okay? Na eventually kila mtu ako na nyumbani pahali tunatoka. Thank you so much, Millie Mats, again. That is a life goal achieved. Millie Mats, God bless you.
50 bob from Boniface.
Boniface, God bless you so much. Life is hard. Owada, thank you. God bless you so much. Thank you so much, DJ Anton. Millie Mads, thank you so much. That is the second time you're coming through with a maniga. Najua itasaidia pahali. Okay, let me see how many, what is the life goal rate remaining right now?
Nasema kindly andika jina hapo chini. Ni Anthony.
Okay, wacha ni nini, ni copy kwa nini?
Yes.
Iburulitsenje
Nikutolee leso.
Ramutsa lichembe bana khumba iberulamo ulisa sawa, lakini shonyala khukhola wenyene ole banyeshi usheye no.
Pole. Hivyo. Acha baba nakuja ndio tuende.
Wacha tuundie mama nyumba,
Nyumba ya milele.
Nyumba ya milele.
Okay.
300 from IM Bank.
Yeah. Wacha ni sasa ni copy jina pia.
50 bob from Boniface Okiro. 100 from Karen Chepkemoi. Thank you, Karen.
Thank you so much. Kidogo bado okay. It's Anthony S. McCloud. So I'm gonna type that in a few. Alafu kama uko na Sendwave, you just go to Sendwave, you put the number and then you put the receiving name, recipient's name, and wherever place you are, ikuwe uko majuu, you can come through and it will go. Yes, ndio yeye ameweka Anthony McCloud. Okay? That is the name for TWD, Anthony McCloud. Okay? Yeah, and then bado haijaleta jina, but it's okay. Nimenini pata.
Anthony McLeod, yes, you can tap tap the screen, but right now, why don't you book a share for only an appreciation, manze? Just saying my condolences for your lost TWD. Book that slot with only 100 bob for 100 people. Tunaweza, thank you Waweru. Anazika, kesho, tomorrow is the burial. Short update, what's up? Short update is that TWD lost the mom mwenye amekuwa missing for some time, and you understand missing your childhood with your mom, without your mom. I came through already. Thank you so much, Owada. Come on, let's go, let's go, let's go. One more time, let's go. Challenge 100 bob from 100 people. Please, please, 100 bob from 100 people. WD amekuwa na sisi hapa akiongea all those years, manze. All those years akiongea. Today, I'm saving him from the talking. Today is just
100 from Nelson. Nelson Zeda, thank you.
yeah, today tu ni fan, a concerned fan, saving him from the talking. So I'm gonna talk today for the next 30 minutes or 1 hour until we come through to assist somewhere. Mnasikia hata kanisa manze, they need something to just manze, you see that's the world yenye tuko sahi. Hata church haiwezi kuja.
They need 16,000.
Pardon?
16,000 ndo church wanataka.
Yeah, sasa sikiza 16,000 ndio church inataka just to come through.
100, yes, 100 from Peter Momanyi.
Peter Momanyi, Nelson, thank you. Nelson, thank you for the tip. Yes, for the previous sending. Yeah, the mama alipatikana. It's a long story. The mama alipatikana. He has been narrating it, man. And if you can look at him, alikuwa na teary eyes. I felt for him. I know what it is to lose a parent. So by the way, I know what it is to lose a parent. Okay, hiyo church si lazima wamzike na pesa. That is how churches sometimes operate in the village. Kama uko ushago, if you are a Luhya, you are a Luo, you know the thing. Okay, but it's not about tribe hapa saizi ni about just coming through for our big bro, okay? Yeah, guys, we can do it. We can do it. Wamboka, that's it. We can, okay, ningekuwa moderate au siwezi hata pin comments. Wamboka, we can do it. We can do it. Let's go. Let's go. One more time. Let's go. I'm gonna comment. Natuma comments hapo. I'm gonna send some comments and I'm gonna spam text. Let's go. Let's go. Let's go. Hawaziki leo trolls. Today wanachimba kaburi. Burial ni tomorrow, please. Burial ni tomorrow. Na I think people even wanazikangata past 6 p.m. So okay, kama umetuma thank you so much. Kama umetuma thank you so much. Guys, let's go, let's go. 100 bob. Kama umetuma just comment done, done, done. Please. 100 bob. I'm only requesting you for 100 bob. Haina effect. It's culture to different cultures. You understand, Kare? I'm gonna request for 100 bob from everyone, please. If you can send 100 bob, itakuwa 40,000. It would really come through. Wamboka, God bless you. Eh? Wamboka, God bless you if you've sent. Come on, come on, guys. Let's proceed. Let's proceed. Okay? Tuendeleni, tuendeleni. Huku ni Western, lakini sijui ushago manze. Mimi nimefollow TWD on social media for a long time, but najua ni Western. If you want more details, like if you're in Western, I think you can get to go. Ni Western na wapi, Miss Anthony?
Hiyo jina ni ngumu kwangu kutamka, mi sijuangi vizuri.
Okay. Watchdog atasema hiyo akikam. So it is Western, but I don't know the place. I only just came through to assist him. Unaona hata saizi ayuko anajaribu kufollow huko manze. It's very tough for a man. I wish I was in Western, I would have volunteered kufika huko manze, but I'm not in the area right now. So I'm only requesting you guys to come through, okay? Hata pale hivyo unaweza Kakamega, okay.
Jina ni Bushi.
Oh, shie, shiewe.
Hii naona
Yes, so you have the name. Oh, ndio hiyo Bush
Bushishula something like hiyo.
Bushishula. Yes, anatoka Bushishula village. Bushishula village. Okay? He's from Bushish village, that village, okay? So come through for him, please, guys. Let's go 100 bob challenge. Who is next? Who is next?
2000 from Rosemary.
Rosemary, God bless you. Rosemary, God bless you. Ndio bank inaniletea message sahi.
300 from Emmanuel Konyango.
Anthony S. McLeod. Wacha ni type sasa ndo nimepata. Yeah. And
Thank you, Glory.
Glory, God bless you. And it is Anthony.
3421 from Judith Atieno
Judith Atieno Erokamano.
Odhiambo.
Nyasaye ogwedhi. God bless you, Judith Atieno. God bless you. Guys, tuendeleni manze. TWD has been an eye opener for all of us kwa hii platform.
1500 from Adhiambo Oromo.
Adhiambo, erokamano. Rehema, erokamano. God bless you.
300 from Emmanuel Konyago Onyango.
God bless you, Konyango Emmanuel, wherever you are. God bless you. Hata kama itakuwa Come on guys, let's go, let's go. Nilisema hata mimi nisha lead hapo hivyo, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Anthony S. McLeod, if you are sending from abroad and you wanna use Sendwave or TapTap or any other method that sends money all the way from abroad to Africa, you can just comment. You can use the name that I've the number with the name Anthony S. McLeod. Jina ya kizungu tupu. Jina ya kizungu tupu.
From Tyson Wanjiru. Thank you.
Tyson Wanjiru, God bless you. Tyson Wanjiru, God bless you. Guys, let's do this for TWD. Tufanyie hii TWD, tumuonyeshe tunamuappreciate hapa online, tumuonyeshe tuna come through for him. Okay? As you can see, man, manze, life ni very difficult, guys. Life ni very difficult. And right now unaona tu you can see home manze, there is no one, it's only the wife by the na pia ukipata bibi pale, make sure unapata very good wife mwenye atastand na wewe through such difficulties, okay? So thank you so much also to Miss Anthony for being there for TWD. Now I'm gonna go back to the challenge, 100 bob challenge for the next 9 minutes tukiingilia 6 p.m. Okay, 100 bob. Yes, life is so fragile. Anazikwa tomorrow. Leo wanachimba kaburi and all that. Na pia huko kuna drizzle, so that's where the matope and all that, okay? Okay. Life is so fragile. So TWD lost the mom apparently after the mom being missing for quite a number of years. Okay. Hajawahi chelewa kutu update. That is true. That is true, Betty. So my request is, kama wewe ni mtu wa, if you are a citizen or wherever place you are, if you feel that loss, if you've ever lost someone, or even if you know the pain of just losing a parent or all that, kifo hakuna mtu anapangia. Kifo ni kitu hata tutarajii. We all aspire to live longer in life. But what I'm asking,
300 from Catherine Agandi.
Catherine, thank you so much. Oh my God, her gentle soul rest well. Yes, may her soul rest in eternal peace. Guys, anazikwa tomorrow. The burial is tomorrow. What is happening right now is kuna kuchimba kaburi. It is ile kuchimba kaburi, but the burial is tomorrow. Now, let's go challenge one more time. We have 7 minutes to go. 100 bob every person, minimum at least 100 bob. Nikifika kati. Nani? Angie, sijui home, but you can check the number. Then baadaye, unless you wanna go right now, we can see how you can get directed. But if you wanna go tomorrow, you can take the number, alafu TWD akitoka live, you'll just send something. Okay? Oh, ndio hiyo mtu Ikonyera ni njia ya kwenda Shianda Mumias. Njia ya kwenda Shianda Mumias, okay?
500 from Florence. Florence, hii jingine ingine ni ya Kiluhya sijui.
Florence, Miss Florence, wherever you are, God bless you. God bless you, God bless you, God bless you apparently, God bless you apparently. Kama uko Masinde Muliro University and you're a comrade, you would come through for TWD pale muende manze. I would wish if a brother could go and hug TWD for me. Na useme naseme nitoke amekutuma hapo. If you are in Western, please, your traditional anakuwa home ama jeneza iko nyumbani. Jeneza iko, okay, I'm not a lawyer by the way, so but I think inakuwa home. Okay, she was the first wife. In Luo tunaita Mikai. Mikai ni the first woman kukuwa married in a home. So she is TWD's mother is Mikai. From the story, the way I understand it, ameisema she is the Mikai. So the mother was the first wife, na I think due to kawaida marriage haiendani vizuri, so akaondoka, na akina TWD wakabaki. Okay, TWD also just realized akona a twin sister. Nyachira en mar Oh, Nyachira en mar ariyo. Dholuo tek. Nyachira. Okay. Guys, 1 2 3, let's go. Come on, challenge. TWD pale, send something manze. Send something manze. By the way, let me tell you something. Sasa nataka tufanye challenge. Kurentingi kiti, I think it's about 10 to 20 Kenya shillings. To rent a kiti, kurent slot ya kiti, kukodisha kiti ya matanga ni kama 10 to 20 shillings. Kuna maboys pale wanachimba kaburi, unaweza hata sema una sponsor how maboys hata with even 2000 usponsor how maboys and would come through.
So that's what can you stand for? Simamia hata viti 10, that is 100 bob. Hawaziki leo, Nelly, they are burying tomorrow. The burial is tomorrow. Today is wametoa body morgue, then the burial is tomorrow. So the body will sleep in most cultures ni body inalala kwa boma, the final night inaitwanga the last sleep in that homestead, and then anazikwa sasa. Okay, ni wapi? Ni Bushtumula village. Ukienda mumi hiyo I don't know the place kabisa, but anazikwa kesho. Yes. So where is the twin sister? The twin sister, I think, is somewhere in that crowd. I'm not there. But mtamuona, I think TWD akikubali wakuje public. But I really appreciate for those coming through. Thank you, Nelly. Thank you, Miss Ogano. Thank you, Regan. The home unaambiwa ni Shiando. Nani? Regan Otoyo will be commenting the direction of the home. Nini Regan, kawaida hata mnajuanga in most African cultures kaburi huwa inachimbwa even one week before the burial. Earlier, one week earlier. One ile preparations. Alafu pia I think kumekuwa dry, so saizi unaona kunanyesha, so it's easier for them to dig right now. But why usiku inapata kaburi imekuwa wanachimba, mbona mnaziba kaburi? Haizibwi, inachimbwa. Inachimbwa. They do that even earlier. Okay. So on the live it's nasema Initoke, that is the name you can use right now. I'm a TWD great fan and I've just volunteered to come through and assist our big bro hapa online. He's lost the mom after the mom being missing for quite a number of years. So it is sudden because no one plans for any loss, but he is financially constrained mazee. Hapa hivi nyumbani hata miba ikidunga mtu ni yeye atahitajika kununua sindano ya kutoa hiyo miba manze. So everything is really a strain. Moto haiwezi waka hapa kama hajanunua kiberiti. So what I'm asking you is you can come through in any way that you can assist. You can come through in any way that you can assist. In any way that you can assist, you can come through, please. So 100 bob challenge from everyone. From everyone watching, 454 people. Ukitoa 200, 100, 100, 100 bob itasaidia. Let's go, let's go. 100 bob challenge from those people. If you are abroad, kama uko majuu, if you are abroad, you can use Sendwave with the names that I've commented. You can use Sendwave with the names that I've commented. You can use TapTap, you can use Sendwave, you can use World Remitly, you can use any method. Hata kama unataka kutumia Western Union unaweza tumia, ataenda bank atatoa. If you can send hata $10, $50, $30, $100, please come through. Okay? Let's come through for TWD. Okay? Anyone on the comment section mwenye ametuma kitu, I just comment done and we go. Thank you so much for those who've sent before. Joy, please, what is going on? TWD lost the mom. So that is what is going on. So we are only coming through financially to assist him and also to pass our condolences for his loss and to show comfort for him through this difficult time. Okay? I'm a fan like you. So I just was watching and I felt his pain. Nikasema no, I have to step up. So I'm just a fan stepping up to assist with all this. Manze, the guy amechoka hata kuongea. If you've been following TWD, amekuwa na sleepless nights hapa online. Bedhe tangu burial kifo iannouncewe, amekuwa home and anakuwa kwa tent. By the way, I'm doing this challenge. You can book, burial is tomorrow. CEO, unaweza tokea hata na Sendwave. The names ni hapa. So this is my challenge to my abroad people. You can, unaweza kodisha tent. Tent ni kama nini? Tent is like about 10,000.
Orina.
Tent ni kama hata
500 from Orina Komboka.
Kwamboka, think Kwamboka, nani Kwamboka?
Orina Kwamboka.
Kwamboka, Miss Kwamboka, thank you so much. Namkula, kwani wanajenga? Hapana, wanachimba kaburi. Mamshi, thank you so much if you're coming through. Yes, God bless you nasema. Thank you so much Millimads. Thank you so much manze for the nini hata wewe. Thank you so much. You really coming through. God bless you. God bless you. So guys, like I was saying, sometimes life manze ina happen. I wish I was in Western, na hiyo fare yenye ningetaka niende nao Western, heri nimtumie. Sawa. So okay.
So I'm requesting you guys as a fan, God bless you for those who are coming through. As a fan, you can send anything, 100 bob, what, tuma, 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 itasaidia hata kama ni kiberiti itanunua, watawasha moto during this cold season, they come through. Okay? Okay, let me start another challenge. I'm going to proceed with the challenge. I was getting to sit well. I'm going to proceed with the challenge. TWD lost the mom, unfortunately. Okay, life imekuwa very tough of late. But one thing I'm requesting is because TWD has been with us here online, manze, amekuwa akipandisha wasee, amekuwa akisaidia wasee, amekuwa akifungua wasee macho and all that. So I'm just using this time to build, to come through for him and say thank you, thank you, Anthony, for being with us all through. So what I'm requesting is you can send any minimum contribution for this guy. Okay, imagine I'm doing this and I've never met him. I wish one day I'll meet him sasa nikikuwa free. But I'm only doing this at a point of heart. I know what it means to lose a parent. I have been there before. So this is just me volunteering for this guy. Sorry. So this is just me volunteering for this big brother of ours. Thank you so much, Ratina. God bless you. So the request is those 390 people watching, those 500 people watching, if you are somewhere listening to this voice, tuma hata 100 bob. 100 bob itanunua, itakodisha hata viti 10. Bukia hata tent. Rent even a tent. A tent could be about 5,000 Kenya shillings to 10,000 Kenya shillings. Kodisha hata tent moja tafadhali, watu wapate kukaa kwa shade. People to sit in a shade. Hiyo credit yenye ungenunua, just then something. Send something. Okay, send something. Send something, send something. That is the name if you are using Sendwave, Anthony S. McLeod. Anthony S. McLeod is the name kama unatumia any offshore payment method. Manze, come through for him, come through for him manze. You, ukiona home manze, unaona this is home. So please, if you really know where we're coming from, tafadhali come through for this guy. Come through for this guy. Come through for this guy. 100 bob challenge for everyone. 200 bob challenge is the next step that we're going.
Asante.
200 bob challenge is the next step that we're going.
Galush. Galush, mom.
Okay.
Asante sana.
Come on, let's do this. 100 bob challenge for people. 100 bob challenge from everyone. Come on, let's do this. This is me coming to you requesting. Life is so fragile and also hatupangi kifo. Kila mtu tunatarajia kuwa na maisha ya kudumu, a long life. Mazishi ni tomorrow for those asking. The burial is tomorrow on 5th of February 2026. Oh, sorry, 5th of March 2026. Tomorrow, 5th of March 2026. So please come through for...
Mazishi ni kesho.
Yes, mazishi ni kesho. The burial is tomorrow. If you're in around Western Kakamega, I think ni Kakamega, si ndio?
Yes, ni Kakamega.
If you are around Kakamega and you'd want to avail yourself, please come through manze. Come through, come through for this guy. Manze, tuonyeshe TWD shukrani, tumekuwa na huyu jamaa na ametushukuru manze. I mean, tunamshukuru manze for stepping up for us. So popote ulipo, I'm only requesting 100 bob challenge. Those who've contributed, I think M-Pesa imekuwa very hyped and I like the energy that you've showed tangu nipande, so I really appreciate. So let's show appreciation manze.
Excuse kidogo.
Yes.
Mwambie njia.
MC, MC,
Yeah.
Na
this is Philip McLeod speaking, yeah? Brother Yanto.
Brother Yanto.
I want to help with the direction, yeah? You can just put me on the camera, no worries. Just put me on the camera. Once you come to Kakamega, you branch at Ikonyero, and then you'll come direct straight without taking any corner. And then you reach a place called Q25. On Q25, you're going to turn on your left. And then from there, you can ask from Makanga's family or where the funeral is, they'll bring you here. Any motorbike person can bring you here. Sawa sawa. Nimesema hivi, ukitoka town Kakamega, uta branch place inaitwa Ikonyero, alafu unateremka down kabisa na lami. Ukifika place inaitwa ulize Q25, unakuja tu pole pole, it's a long distance. Q25 branch on your left, alafu kutoka 12 hapo left utakuja mahali inaitwa Vushitiula. Uliza a village called Vushitiula where there's funeral, and then they'll show you a Makanga family or McLeod any or Luka Kubai.
Just ask any of them in Bushitsila village and they'll bring you here and you shall meet us here. Thank you so much for your support. God bless you.
Thank you so much. My condolences for your loss, man. Pole sana.
Thank you. Thank you.
Haya guys, one more time. One more time. Hapo ni kizungu.
100 from Regan.
Regan, God bless you. Hapa ni kizungu piwa. Mumesikia hapo? I wish mumeget
100 from Ruth Kamisi.
Manze, thank you so much kwa wale wenye wana come through. Tuendeleeni guys, tuendeleeni. You can assist TWD. Njia zenye unaweza assist ni many. You can even say that TWD nasimamia hata kama ni tent mbili. Just come through for him. This is an anonymous person. Take this from an anonymous voice requesting for a support to a brother. Come through for TWD. Hii ni mimi nimejitolea na nawaomba. Okay? This guy has been through with us all the time. Amekuwa akituambia vitu mingi sana that even us we are not able to identify. But time for criticism right now aside, what I'm asking you, please come through for this guy. Come through for this guy. Anasema, come through for this guy. Aki twin sijui hata kwa. Okay, hata siko huko True Boy, but I think she'll come. She will come. You'll see. Right now we have the wife holding the phone. By the way, how about this, guys? An appreciation to Miss TWD for standing with him. An appreciation. Tuma kitu to say thank you to Miss WD also. To Miss Anthony as well. Kama unataka kusema shukrani, you've seen her. She's really been there as well, kukua nyumbani and all that. She's also carrying a young baby, by the way, kama hamjui. I saw the baby kwa mgongo. Come through and say thank you so much, Miss TWD. Come on. Tutume za Miss TWD kama kuonyesha support for standing. Woman for woman, men for men.
Thank you for the 100 bob.
Yes. Nani anaitwa nani?
Amos. Amos.
Amos, Thank you so much.
Cheruiyot.
Amos Cheruiyot, shukrani sana. How do you say thank you in Kika? Tell us what happened. TWD lost his beloved mother after missing for more than 33 years. Or I mean for approximately about 33 years. So he found his mother, but now they didn't have much time to bond, and a lot of things happen, like life, unaelewa, you plan for something and then also dunia inakuanga imepanga yake. So this is Watchdog TWD for those who know him as Truth Watchdog on different platforms. Ikue TikTok, ikue Instagram, ikue Facebook, ikue YouTube. He's lost his mother who's been missing for more than 20 years and is now coming through requesting for our support. So I plead with you guys to come through for TWD. I plead with you guys to come through for TWD. Burial is tomorrow. So apparently the burial is tomorrow on 5th of March. What is ongoing right now today, the body imetolewa morgue to spend her last moments on the home with the family. And then tomorrow the body will be put to laid to rest at the space of which wanachimba. The Prince, thank you so much for that, for your condolences message. Please come through for TWD. Tutume hata 100 bob. Bina request minimum 100 bob. I'm requesting minimum 100 bob. Tuma, tuma tafadhali. Number is there. Tuma M-Pesa, send money. Kama unatumia Sendwave, TapTap, World Remitly, MoneyGram, Western Union, you can use the names Anthony McLeod. May her soul rest in eternal peace. Yes, may her soul rest in eternal peace. Kama unatumia any method that is sending money offshore, you can use the name Anthony S. McLeod. And mumeambiwa nyumbani hapa ni kizungu piwa. You've heard the brother talk and you can also see the wife speak. Ni kizungu piwa. This is a war. Huko ni wapi please? Kakamega Place Network Q5. Imefika ngapi? I'm not able to see, but I believe it's really assisting. There's a lot, but the kanisa yenyewe inataka 16,000 to bury the mother.
Josephine Amoy, thank you. 200.
Josephine Amoy, God bless you. Josephine Amoy, erokamano, God bless you. Shukrani, asante. And,
200 from Na Josephine ametuma 200 ingine.
200. Thank you, Josephine, so much. That is Josephine coming through with 210, 20 and all that, more than 40 chairs. Thank you so much, Josephine. Manze, ni nyumbani motivation. It is home. Ni nyumbani. Back in the village, this is how things are. This is the reality of home. This is the reality of home. If you are from any part rural, manze, that is the reality of home. You are here, you are listening. You listen to what the church was insisting. Now after that, manze, bado napata is cornered, they need food and all that. Manze, this guy is training. This man is training.